Na wao wenye chini ya umri wa miaka 10 hospitalini kupata chanjo dhidi ya virusi vinavyoathiri sehemu za siri maarufu HPV ili kuzuia saratani ya njia ya uzazi. Mike Kaguongo na taarifa hiyo.
Virusi vya Human Papilloma Virus HPV vimekuwa donda sugu katika vita dhidi ya saratani ya njia ya uzazi miongoni mwa kina dada na wanaume. Na ili kuzuia virusi hivyo, watoto wa chini ya umri wa miaka 10 hupewa chanjo maalum ya HPV virus. Virusi hivyo vile vile husambazwa kwa njia ya ngono. Hata hivyo, ili kuzuia msambao wa HPV, shirika la KANCO linalojumuisha mashirika kadhaa yasiyo ya kiserikali limeandaa warsha maalum kuelimisha kamati za afya na bajeti katika bunge la kaunti ya Bungoma pamoja na Wizara ya Afya kuhusu umuhimu wa hamasisho ya chanjo ya HPV kwa umma.
We've had a round discussion so that from here they are going to support and we are going to get a lot of allocation towards immunization.
Afisa mkuu katika Wizara ya Afya Patrick Wandili akisema waliwajumuisha wawakilishi wadi wa kamati hizo katika juhudi za kuisaidia Wizara ya Afya kuwafikia wakazi wengi mashinani.
Because we know that when the message comes from the members of County Assembly, they are believed more than us. The reason is the people that elect them believe that they cannot tell them wrong things, they cannot give them wrong information.
Msimu huu ambapo kuna maambukizi ya virusi vya korona, imebainika kuwa idadi ya watoto wanaopelekwa katika vituo vya afya kupewa chanjo imepungua maradufu katika kaunti ya Bungoma.
People have shied away from going to health facilities, fearing that they will contract COVID in the health facilities, and therefore, like in the month of, I think, March, when COVID struck,
We had started off well, but after COVID, we are seeing numbers are lower. And so ours was try and pass the information to our honorable MCAs that out there, let them inform the public that HPV is safe. Let them bring the 10-year-old girls.
Wawakilishi wadi kwa upande wao wakitakiwa kutenga pesa za kufanikisha shughuli za chanjo hizo kwa watoto ili kuzuia maambukizi ya virusi vya HPV.
And secondly also is to mobilize our colleagues to see sense, because also in terms of allocating money is not only one individual.
We actually need money first to get the necessary equipment, and two, to get the necessary support to move around.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.